Suala au nini ya familia au mashirikiano kwa njia yote. Subra tuiweke mbele. Subra katika ndoa inatakiwa sana, ni muhimu sana. Haya yote tuliyozungumza kuhusu habari ya ndoa, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Lazima tuwe na subra kubwa sana katika mambo ya ndoa, na vile vile tuwe na mufakirini, ni mwenye fikra sana katika ndoa, katika mahusiano, njia yote inatakiwa subra na khilafu, pawe na fikra sana, mtu asome na ajisomeshe fikra, kwa sababu aya imeanza kwa ayat na inamalizia kwa ayat. Wa min ayatihi, aya nyingi sana, muujiza mikubwa sana. An khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Imeingia kwa ayat na inamalizia kwa ayat, na ayati hizo kaimalizia kwa fikra. Fikra ndiyo inatakana. Fa idha wajadta imra'atan tayyiba, utakapomkuta mwanamke mzuri sana na ukampenda na ukatosheka na tabia zake, akhlaq yake, dini yake, mambo yake yote, ukapata neema hii, Mwenyezi Mungu akakupa mke kama huyo, basi kunta saidan, utakuwa miongoni mwa watu wema. Ni dalili ya wema hiyo. Utaishi wema na utakufa mwema na utafufuliwa mwema. Mwenyezi Mungu akikupa mke kama huyu ni neema kubwa sana. Shukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa saidan, utaishi kwa wema, utakufa mwema na utafufuliwa mwema na utafanyiwa hisabu, utakuwa mwema. Kwa nini nikasema hivi? Kwa sababu mke ndiyo chombo cha familia. Chombo kile kikiwa madhubuti, maana yake haina tundu, haina kutu, haina madhara yoyote, ni chombo kizuri sana. Kitu chochote utakachokitia mle basi itahifadhika. Lakini chombo ile ikiwa ina matatizo, familia yote mzima itakuwa matatizo. Kama tulivyozungumza katika durusi hata jana, mwanamke ni muhimu sana, mke mwema ni muhimu sana. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie. Kwa hivyo ukipata mke kama huyu, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na dalili ya kuwa said, dalili ya kuwa said, dalili. Kwa sababu hapa duniani unapoishi kuna isharati ya mtu mwema na kuna isharati ya mtu mbaya. Hapa hapa duniani hapa. Kwa hivyo Wa in wajadta imra'atan fasidatan kunta failafusan, na ukipata mwanamke mwovu utapata ilmu ya falsafa. Unajua ilmu ya falsafa? Sheikh Abdullah, Sheikh Ramadhan, failafus, hebu mtuambie kama huyu ni mtaalamu wa falsafa.
Falsafa. Falsafa au falsafa? Falsafa.
Falsafa
Ninavyoelewa mimi, falsafa ni taaluma ya akili kuzitawala akili nyingine, sio falsafa.
ni kupewa akili ukamtawala
Akili nyingine ukazitawala nyingine
akili nyingine. Sasa akili nyingine unaitawala kwa njia gani? Kwa njia ya maovu au kwa njia ya
kwa njia zote zile. Kwa mfano askari au daktari, katika falsafa yake anaweza askari akakutawala wewe kiakili bila wewe mwenyewe kujielewa. Hao wenzetu hawa siasa wanatutawala kiakili, kujikuta akili zetu kubaliane na yeye. Sasa zile akili zetu sisi zinakuwa chini, za kwake zinakuwa juu zaidi.
failafusan annaka tataallam minha wa tatruku ashya kathira bisabr. Ndio failafusa, takuna failafusa. Utasoma mambo mengi kutokana na maovu yake, maovu ya yule mke, yale maovu yake yote utayasoma, na halafu utakuwa na subra. Ukipata mke mwovu lazima uwe na failafusan, na maana failafusan tataalamu minha ashya, unajifundisha mambo, utaifanyia kazi, lakini kazi utakayoifanya usiwe na sila, usiwe maanake huna maanake, usiwe kuwa kama nini, kama tuseme usikose, maanake usikose subra, usikose subra. Maanake yule mke ambayo mwema yule tushayazungumza. Sasa ukija ukipata mke mbaya mwovu, lazima uwe filafusan,
Shekhe, filafusa filasufa.
filasufan kwa lam, halafu ndio inakuja sin. Asli ya hii matamshi haya mengi sana yanakuja asili yake, kuna maneno yanayotoka katika lugha ya kigeni. Mambo mengi yanatoka, kama tuseme mfano democracy. Democracy, unaifahamu nini democracy, Sheikh Abdullah?
Demokrasia ni mara.
Sheikh Ramadhan, unaifahamu nini democracy?
Ni jambo la watu linafanywa na watu, jambo la
Naam,
Watu kufanya wanavyotaka.
ni jambo la watu linafanywa na watu kwa niaba ya watu,
unafanya
jambo la watu linatokana na watu na linafanywa na watu kwa niaba ya watu, ikiwa ni siasa.
democracy ni kuchukua watu wengi ukawapa haki. Wingi wa watu ndio ukawapa haki.
Wakishakuwa watu wengi ndio unawapa, japo ikawa wale waliokuwa, mfano mathalan uchaguzi, mathalan unachagua kitu. Sasa wale sema unamchagua huyu na huyu anasimama katika, sasa wale mchagua huyu ni watu wengi kuliko huyu. Sasa hawa hata ikiwa wale watu kidogo, sasa utakosa kuwapa haki yao, utawapa hawa watu ambao waliokuwa wengi. Ni hii asli ya hii neno ni Yunan, neno hii democracy Yunania asili yake hii kalima
Yunania.
Nani?
Ugiriki.
Shavamika vizuri. Sasa kazi inayofanyika ina undani sana, hayo hatuache mambo mengine. Katika Uislamu hakuna hivyo, ushafahamu. Sasa turejea katika filofus, maanake ni mtu ambaye alikuwa kwa Kiswahili sijui falsafa, hata ukisema falsafa, lakini sasa kwa Kiswahili tutaifasiri vipi? Kuna neno ambalo la utaita tu bado hujaifasiri.
Kama hivyo alivyosema Sheikh, ile tabia ya watu kutumia akili zao kuzitawala akili nyingine, hii ni falsafa.
Basi hiyo inabidi huyu mke ambayo mbaya, inabidi sasa umdhibiti kwa subra.
Tumia akili ya kumdhibiti, tumia akili ya kumdhibiti,
Kwa ajili, kwa njia ya subra ndiyo utaweza kuishi naye, lakini ikiwa jambo dogo tu
umerefuka.
hutaweza kuishi naye. Ukipata mke mzuri, basi neema kubwa. Wewe inabidi sasa, wewe huyu mke ambaye mwenye sifa hiyo hahitaji subra ni ya nini? Na yeye mwenyewe ni subra, yeye mkhairi nyingi iko kwake. Atakufanyia nini huyu mwanamke mwenye sifa hiyo hata wewe akuudhi, itakiwa usubiri, isipokuwa wewe huko ndani ya neema. Sheikh Rashid upo, tuchangie kidogo, utuchangie tukiona, ukituona tuko upande tuchangie, kwa sababu darsa tuwe pamoja inshallah, tuende pamoja. Sote wanafunzi, hakuna hapa mwalimu. Sote wanafunzi, lazima tusaidiane, na hatuna tufanye nini? Hatuna shekhe wa kutuongoza. Shekhe hawapo, hawako wapi? Wako wapi? Inabidi sisi wenyewe ni hivyo hivyo ni kama mtu unatafuta kitu kizani, una kiza
Sheikh Bayuti anatuongoza hapo,
hayupo. Sasa tukikwama tutakwenda wapi?
ndio huyo hapo.
Ikitokea suala tutakwenda wapi? Hao maulama wakubwa hatunayo. Laiti kama alipokuwepo Sheikh Abdul Wahab tulikuwa tunajigamba bahari, Unafahamu? Lakini sisi vumbi yake tu tuliyopata, basi tunatumia ile vumbi, jivu tu ya ile moto. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuongoze, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe umoja na kupendana na kusikilizana ili kufikisha amana hii pahala pake. Kwa hivyo ukipata mke ambayo Said, ya Allahu akbar, neema kubwa. Ukipata mke mwenye matatizo lazima uwe filafus. Ushafahamu? Maana yake tataallam minha ashya bisabr, unajifundisha mambo yote yale anayokufanyia, tayari wewe unakuwa ni msomaji, unasoma, lakini kwa kutumia njia ya nini? Ya subra. Na kazi kubwa sana hiyo. Ya Rabbi salama. Kila mmoja amwombe Allah subhanahu wa ta'ala asipate mke kama huyu kwenye matatizo, kwa sababu mna kazi kubwa.
Sasa samahani kidogo Sheikh,
Naam.
katumia neno la kuwa yule mwanamke mbaya anakufundisha.
Vipi?
Sheikh katumia neno mwanamke mbaya anakufundisha. Katika kufundisha kwako unatakana utumie subira kwa kumfahamu vile anapokufundisha.
Ndio.
Mimi hapa sijafahamu vizuri, anakufundisha au unatakana wewe umfundishe?
Shekhe, mtihani yoyote ni ilmu, ni mafundisho. Hata akatokea mtu akakudhulumu akakufundisha, usije uchukua hadhar, usidhulumiwe pahali pengine. Sijui umenifahamu. Maafa yote utakayepata ni ilmu na ni mtihani na mafundisho. Yote mambo ya maisha ya kidunia ni mafundisho. Allah subhanahu wa ta'ala anakufundisha, akikupa mtihani ni mafunzo kwako. Shafahamika? Hii ndio kwa ufupi. Tataallam minha ashya, unajifundisha kwake mambo, unafahamu. Watatruk ashya kathira, na utaacha mambo mengi. Tataallam minhu ashya watatruk minha ashya, unajifundisha mambo mengine na mengine utaacha, lakini kwa kutumia gani? Silaha kubwa iwe nini? As-sabr ala tasarrufatiha wa ihtimaliha wal atf alaiha, wa sawa'un kana ar-rajul sa'idan au failafusan fakilahuma hasan. Ikiwa yule mwanamume ikiwa ni said au ikiwa filafus, unafahamu, vile vile yote hii ni mzuri tu, ifanye kazi tu, ungojee malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe makini, ukipata huku uwe makini, ukipata huku uwe makini. Inafahamika vizuri ha? وبعد فهذا بعض ما يمكن أن يقال في هذه الآية العظيمة. Ni haya ndiyo baadhi tuliyozungumzia katika aya hii tukufu. Tangu tulipotoka kuingia katika aya hii mpaka tukafika hapa. Walbab wasi, mlango iko wazi kabisa, pana.
Mkiingia katika aya hii mlango wake mpana kabisa. Wal hadith, na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, narju Allah ta'ala an yaj'alana min almufakkirin. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa watu wenye fikra. Wenye fikra, maana ilmu ya fikra ni muhimu sana. Hata nataib wa na'tabir bihadhihi alayat, mpaka tuadhike na tuchukue ibra kutokana na aya hii tuliisoma. Wa nasalu Allah ta'ala an yuwaffiqa almuslimin, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe Waislamu wote kwa ujumla, wote wote tuliotaja katika durus zetu hizi, wayunabihum ila ma yuradu bihi min ifsad mujtamaatihim wa dinihim, na wanabihishe wao, maanake wantabihi, kiwa na ghaflika wantabihi mapema, isije ikaharibika ikaingia usijifu mmoja wao dini yao. Shafahamu wao wazunduke. Leo akija mtu akitaka kutufarikisha, awe wale wanaisikiliza wao makini, maanake wamkia mapema mtu kama huyu. Hii mambo hayo unayozungumza haya haituletei faida, inatuletea mfarakano. Wamzuie pale pale, sio unakaa tena unatega masikio hivyo unamsikiliza na halafu ukafurahi. Inafahamika? Au mahala popote vile, ikiwa ataka kuleta mfarakano kati ya Waislamu, basi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala wale Waislamu wazunduke, waamke kwenye usingizi wao na waipige vita njia hiyo. Nafahamu? Wa idha fasadat al-usra fasada al-mujtama'. Ukoo tuliotaja na malezi kwa ufupi inavyotakia kati ya wazee na watoto na kati ya mke na mume, ni ndio usra yenyewe, ndio familia yenyewe. Tutahadhar, ikiharibika pale basi mujtamaa yote inaharibika. Kwa hivyo kwenye usra ni muhimu sana kuchukua yani na jitihada kubwa. Wa min ajib ma dhakarahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, ambayo ukitazama ina ajabu hasa alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam kaizungumzia, ukitazama wakati wa nyuma huwa wanashtukia sana wale masahaba, akieleza Mtume sallallahu alayhi wasallam akhir zaman, mwisho wa wakati. Maanake Mtume sallallahu alayhi wasallam kazungumzia nini? Sema min ashrat saa, ashrat saa, katika dalili ya kiyama kwamba yuko karibu. Dalili hizi nyakati hizi inabidi siku moja inshallah tuifungulie darsa na tuifahamu hizi nyakati ilihitajia Qur'ani, unafahamu, na mahesabu yetu haya na nini. Tuliwahi kuzungumzia wakati wa nyuma kidogo, kama nakumbuka. An yakthura fi dunya auladu zina, ni kukithiri duniani watoto wa zinaa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba dalili ya kiyama ni kukithiri watoto wa zina, watu wanazaliwa na zina, waliyadhu billah. Watu wengi watazaliwa na zina, na sisi Waislamu tusigamba watu wengi sana wanaishi na wake zao, ndoa hamna. Wengi sana, wengi sana. Ukifanya uchunguzi utakuta wengi sana ndoa hamna, wanaishi kwa njia ya zinaa, wengi sana, wengi. Jaa min hadith rawahu Ibn Mas'ud, kuna hadithi alipokea Ibn Mas'ud, waqad sa'alahu an ishrat as-saa, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na alama, dalili ya kiyama. Faqala, akasema, wa inna min a'lami as-saa wa ishratiha an yakthura auladu zina. Maanake alipokuwa akisomesha Mtume sallallahu alayhi wasallam, walimuuliza dalili, alama ya saa, alama ya siku ya Kiyama, maana yake kwamba inakaribia, haiko mbali sana. Akajibu Mtume sallallahu alayhi wasallam, an yakthura auladu zina, ni kukithiri watoto wa zinaa. Fasala rajulun Ibn Mas'ud, mtu mmoja akamuuliza Ibn Mas'ud, faqala ya aba Abdurrahman, ewe baba wa Abdurrahman, anakusudia Ibn Mas'ud, wa hum muslimun, je, kithiri hii zina ikiwa ni zina, watakuwa Waislamu hawa? Ni Waislamu? Faqala naam, akasema naam, Waislamu. Walquran baina dhaharanihim, je, hii Qur'an iko mbele yao? Naendelea kuuliza sema Waislamu, swali ya kwanza Waislamu, maana kanashtukia Muislamu. Muislamu anaweza kuzini kwani? Mpaka ikafika kazaa watoto wa zina? Akamwambia naam, Waislamu. Akamwambia je, Qurani iko mbele yao maana yake? Akamwambia naam. Faqala naam, akasema naam, Qurani wanayo, wanaisoma siku na mchana. Qala wa anna dhalik, ni wakati gani huu? Nashtuka, tunashtuka. Qala yati zamanun, akasema itakuja zama, yutalliqu ar-rajulu imra'atahu fayuqimu ala talaqiha, sema mtu anaweza kamwacha mkewe anakachika, akachika kwa njia ya kumwacha hasa, au kwa njia ya vitendo, au kwa njia ya khalafa yuqimu, ataka pamoja naye, hana habari kama kachika. Hao ni Waislamu na wanasoma Qur'ani, wanafanya ibada nini, lakini hawachungi mambo ya ndoa, hawajali mambo ya ndoa, hawachungi kabisa. Fahuma zaniani, watakuwa hao wazinifu wawili, ma qama, kwa uhai wao wote.
Imefahamika? Waqad katharu, wakawa wengi, wala yazaluna yakthuruna bilmiat walalaf fi kathirin min ad-duwal, wanaongezeka wakiongezeka maalfu kwa maalfu kutokana na dola nyingi mbalimbali. Wallahu ta'ala wahda alalim bimasiri alalam, Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiyo anayejua hii dunia itaishia wapi. Idha tawalla haulai, wakitawala watu kama hawa itakuwa vipi? Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Qaf 37. Inna fi dhalika la dhikra. Allahu akbar. Hakika mambo haya mengi tu yaliyofanyika, hii hasa ni kumbusho liman kana lahu qalb, kwa mtu mwenye akili, au alqa sam'a, akaweka masikio yake na akili yake timamu kwa kuyasikiliza, wa huwa shahid, na hali ya kuwa anayajua yote haya. Nafahamika yote hayo. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama. Naam, uliza swala yako, unasema.
Swali langu mimi kuna maswali mawili.
Naam.
Moja ni ile ambayo tulimalizia sasa hivi, tumesema tuwe mufakirina. Sasa shekhe, sasa hivi kuna watoto wa kutengeneza kwa kutumia maabara. Hawa watoto watakuwa watoto wa zinaa au ni watoto watakuwa kwenye grupu gani hao?
Wanatengenezwa vipi watoto wana?
Wanapandikiza mbegu. Kwa mfano, anakwenda mwanamke anasema mwenyewe, mimi nataka mbegu ya Mwarabu, nataka mbegu ya mzungu. Ndipo pale anachukuliwa, anapandikizwa na anapata mimba. Sasa huyu atakuwa ni mtoto wa aina gani? Ni wa zinaa au ni wa vipi huyu?
Taban inachukuliwa mbegu ikatiwa katika tumbo lake.
Katika tumbo lake
Mbegu hii inatoka wapi?
Inatoka kwa mwanamume.
Hii aina zina, ndiyo zina yenyewe ati hiyo. Kwa nini yule zina unaifahamu nini? Ni zina ni kwenda mwanamke na mwanamume bila maadili ya ndoa.
Hakuna walia.
Ha? Bila maadili ya ndoa. Na hii ni hali kadhalika ainu zina, ndiyo zina yenyewe. Hata mtu akioa hasa naoa halafu akaja akafanya vitendo ya kuvunjika ndoa ile, halafu akakaa naye, ni ainu zina, inajificha lakini zina. Anaweza akachika yule mke kwa tamko au kwa vitendo. Hakutamka kwa kumwacha, lakini akamfanyia vitendo, vikawa vitendo vile ya kuvunja ndoa, halafu akakaa naye hana habari, zina. Kwa sababu mtu mambo ya ndoa haitakiwi mtu aoe bila kusoma. Leo hapa ukiendesha gari bila kufundisha patakuwa na usalama kweli? Baiskeli tu bila kujifundisha, utazame kazi yake. Baiskeli tu patakuwa na usalama kweli?
Lazima mimi
Itakuwa ndoa Sheikh? Ndoa alaqatun Qudsia, alaka qudsia, ndoa si kitu cha maskhara.
La pili.
Naam.
La pili ipo katika hiyo mufakirina. Sasa hivi nchi za Ulaya, mataifa ya Ulaya yana tamko moja wanalitoa kwa ulimwengu mzima sasa hivi, wanasema kuna tabia ya mabadiliko ya hali ya nchi. Tabia ya mabadiliko ya hali ya nchi,
Tabia ya kubadilika.
Kwa hali ya nchi.
Badiliko gani?
Sasa wanasema ile nchi yenyewe sasa hivi kuna hatari wakati wote inaweza ishabadilika, lakini kwa Ulaya imebadilika, kwa sisi hapa kidogo tuna nafasi kidogo. Kuna kule kubadilika kwa hali ya nchi, joto likiingia joto linakuwa joto kweli kweli, na ikija baridi inakuwa baridi kweli kweli. Na sasa hivi wanaanga wanasema kutokana na kuzidi kwa satellite kuwa nyingi juu, wameiathiri ile anga, kama walivyotusomesha katika Surati Rum, kuna watu waliathiri ardhi na Mwenyezi Mungu akawaadhibu. Sasa hivi sasa watu wa sasa hivi wameiathiri mbingu, wamepeleka juu huko vyombo vingi sana, mpaka wenyewe wanashindwa kuvidhibiti. Sasa hivi wanatafuta mbinu ya kuviongezea nguvu, ndio sasa wanahama kutoka 3G kuja 4G na kuja 5G. Ni mbinu ya kudhibiti vile vitu, na hizi G 4G zitatuathiri na sisi. Sasa ulimwengu wa Kiislamu unazipokeaje hizi hili suala la kuathirika kwa kubadilika kwa hali ya nchi?
Unasikia shekhe, elimu hasa wakiipata watu ambayo si Waislamu, hii elimu itakuwa nakma Nakma.
Nakam.
Maanake elimu ile ikenda mahala si pahali pake, badali ya kuwa neema itakuwa nakma. Elimu ni neema kubwa sana, na huwezi kuendesha kitu bila elimu. Sasa elimu ile ikenda mahala ambapo sio ahli wa, itakuwa ni nakma, ni hatari. Na hii elimu sasa inakwenda nje ya Waislamu, ndio utakuta vurumai kama hivyo unavyo. Lakini ikenda hii ilmu mahala pa maadil hasa, Muislamu hawezi kuleta madhara. Mtume sallallahu alaihi wasallam kamaliza kila kitu, la dharara wala dhirara fi lislam, la dharara wala dhirara fi lislam, hakuna madhara wala kusababisha madhara katika dini. Sasa wewe pima, isal aqlaka yuftik, iuliza akili yako itakwambia. Watu wanaefanya mambo haya yote inaleta madhara, haileti madhara? Bas, na Mtume kasema nini
Italeta madhara.
katika Uislamu? Ufanye jambo ambayo usilete madhara wala usisababishe madhara. Inafahamika vizuri. Kwa hivyo inatakiwa na wao wasome, halafu wasambaze elimu ya kidini mpaka ifike kwao hao watu waliopewa elimu hawana dini. Kwa hivyo mhusika, kila mtu anahusika na jambo hili, waungane wawe kitu kimoja Waislamu, waipeleke dawa mpaka ikifika mahala wenye elimu, wale waliopewa elimu wanafahamu, wafikishie dini. Ikishafika dini pale itakuwa nurun ala nur.
Na uwezo huu wanao, ikiwa Arabu, ikiwa Swahili, ikiwa ni mazali dini unayojua, lazima muungane, muifikishe mahala palipokuwa hamna elimu ya dini. Na wale wakipata elimu lakini hawana dini, halafu ukiufikishia amana ya dini, mambo yatabadilika.
Sasa Sheikh amefikia hatua hii sasa.
Lakini sasa usiwe tena we hamtaki kuungana, hamtaki kujuana, wadawa wajua leo, hata leo wajua ukorofi tulionayo sisi Waislamu, na takuwa na masuhulia kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na hatutaki kushirikiana na kujuana sisi wenyewe kwa wenyewe. Ndio tatizo kubwa tulionayo. Na tukiwa na umoja tunaweza kufanya kazi ya kumfikishia yule mtaalamu. Yule mtaalamu Mwenyezi Mungu kampa ilmu hali ya juu sana. Kwa hivyo anaweza kufanya kuifuata akili yake, na kufuata akili tu peke yake ndio hatari sana. Akili kufuata tu pahala popote, hata sisi tukiwa tunafuata akili tu hatuwezi kufika mahala. Sasa sisi tuna silaha kubwa sana ya muhimu kuungana na kufikisha dawa hii kwa yule aliyopewa. Mathalan sisi wenyewe kwa wenyewe hapa, sisi wenyewe kwa wenyewe, usiende huko mbali, sisi wenyewe kwa wenyewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala kawapa madaraka watu wengine katika uongozi. Unaweza kweli kushindana nao? Ha? Huwezi kushindana nao. Lakini sasa sisi tujenge umoja. Mtu yoyote aliyokuwa kapewa uongozi wa kitu, unafahamu, unamfikishia hii dawa. Sasa yule kiongozi aliyopewa amana hiyo ana nguvu, au sio? Anaweza kufanya jambo lolote vile. La nini? Ukimfikishia dini hawezi kudhulumu Sheikh, hawezi akakudhulumu hata siku moja. Hawezi kukudhulumu, hawezi kukutaka rushwa, hawezi kufanya jambo lolote. Lakini ikiwa hukumfikishia ile dawa, hukumfikishia, basi anaweza kufanya madhara hata wewe, inaweza akakuletea madhara. Sheikh Ahmed, kweli si kweli hili swala? Sheikh Ramadhan, unasemaje? Kweli si kweli? Sasa wewe kazi yako unataka maneno ya kuponda na vitendo wakati mwingine na nini, utafika wapi? Huwezi kufika mahali popote. Wewe kazi yako ni kujisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na upeleke dawa, na dawa italeta manfaa kwa nchi mzima, kwa watu wote. Dawa italeta maanake, hata Muislam akiwa hazini, haibi, hadhulumu, hafanyi mambo, maanake yeye kakaa katika usalama kabisa, ikaa katika usalama. Serikali itakupenda haikupendi? Ha? Itakupenda bwana, na itakuamini. Lakini leo Muislamu ikiwa kunafahamu mwizi ni yeye, mtapeli ni yeye, dhalim ni yeye, unafahamu matata kila aina ya ilani, serikali itakupenda kweli? Haiwezi kukupenda. Haki ni haki tu, popote itakuwa usalama, usalama tu, popote utakapoishi utaishi vizuri.
Kwa hivyo shekhe, sisi Waislamu tuna makosa makubwa. Kwanza sisi wenyewe hatujuani na hatutaki kusoma dini yetu, ndiyo tatizo wenyewe. Lakini wewe una utataraji kwa yule aliyopewa elimu, unafahamu anafanya mambo kama haya, kweli kuna njia gani wewe yako unaweza kushindana naye? Unaweza kushindana naye akifanya makosa? Basi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama, tukae kwa usalama na amani, na ufikishe dawa pahala popote na panapo. Nafikiri time imefika na itakuja, sijui tuiache au tutafuta majali nyingine wakati wa, lakini tukuichokoza aya hii nayo na halafu kaiacha njiani, inaweza katutoka tukaisahau. Wa min ayatihi, hii aya ya 22, wa min ayatihi khalqu samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika laayatin lilalamin. Kamika huku inaandikwa soma.
Naam, lilalimin,
Hii ndiyo shekhe, ndiyo sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuichagua, kutuchagulia Qur'ani iwe lugha ya Kiarabu, lilalamin na khilafu lilalimin.
lilalimin.
Huwezi kuipata katika lugha nyingine shekhe, fahamu. Na inshallah tukiingia katika aya hii tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe umri, atupe uzima, atupe inshallah umoja, atupe mapenzi katika nyoyo zetu za kusikiliza Qur'an, japo kwa mtu dhaifu. Hao maulama wako wapi ambayo ya kukaa tukaungana, wako wapi maulama? Hatuna maulama wazito, hatuna. Tuache? Hapana, tulichonacho inshallah tugawane hivi. Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridak wa la tawallana waliyan siwak ya rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.